Mlolongo wa magari. Hii ni barabara ya Nairobi kuelekea Nakuru. Msongamano huu umeletwa na gari hili nyeupe aina ya Toyota Land Cruiser V8. Gari hili limesemekana kuendeshwa kwa kasi sana na kuwalazimisha maafisa wa trafiki kutaka lisimame, kwani kulingana nao dereva alikuwa amekiuka sheria za trafiki. Lakini waliokuwa ndani waliamua twende na tuendelee zaidi na kuwafanya maafisa wa polisi kuwafuata nyuma kwa haraka, shughuli katika barabara hii zikisimama na kila mtu kutazama jinsi gari hili na lile la polisi likiwa na ving'ora vikilia kote kote. Na baada ya gari hilo kusimama, maafisa wa polisi wakatoa hewa kwenye gari hili, na waliochomoka ndani ni walinzi wa kinara wa ODM Raila Odinga, na ambao walikuwa tayari na bunduki mkononi kukabiliana na lolote ambalo lingetokea. Maafisa hawa hawa ndio waliojaza hewa tena kwenye magurudumu haya, ila hili halikuwafurahisha wenyeji.
Ameitiwa kubwa polisi, ajali, ajitambulishi, anatolea raia pistol. Hiyo inafaa kweli? Hiyo si kumaanisha Kenya iko na wenyewe? Ah, hiyo ni mbaya sana. Tumekasirika sana.
Mi leo nimeshangaa sana, kumbe sheria ni ya mdogo. Juu kama mtu anavunja sheria anatolewa paka raia piston, tena anatolewa pressure. Mkubwa wa polisi tena saa hiyo saa hiyo anaitisha pressure, anawekewa. Sasa nashindwa, pikili undiwa tu watu wa chini ama sheria ni ya kila mtu?
Kizaazaa kweli. Tukiacha hayo, wakuu kwenye chama cha ODM wamefanya mkutano wa waniaji wa kiti cha ubunge cha Kibra na kusema kuwa chama hicho kitahakikisha kuwa uchaguzi mdogo ni wa uhuru na haki.
Candidates, they are satisfied with the preparation so far. They have committed to support the process on Saturday.
Chaguzi ndogo hizo zinatarajiwa Jumamosi hii, huku waniaji wa chama cha Jubilee wakizika tofauti zao na kutangaza kumuunga mkono McDonald Mariga kwa kinyang'anyiro hiki. Daniel Kariuki, K24, saa 1.